Wilaya yetu ya Ilala imepungukiwa na viwanja takriban miaka mingi sana, na hasa toka mradi ule wa barabara ya Morogoro imeharibu viwanja zaidi ya 20 ambavyo vijana walikuwa wanatumia pale Jangwani. Kwa hiyo tukasema lazima tuutengeneze huu uwanja huu. Kama mlivyoona mwanzo, una mchanga mtupu, lakini injinia jitahidi na pesa tulizopata hazikuwa nyingi. Tulipata mfadhili kutoka balozi moja na mimi nikaongezea pesa za jimbo mara mbili ili kuweza kukidhi yale baadhi ya mahitaji ambayo yataonyesha uwanja una viwango vya angalau 70% pale ambapo na nini. Nyinyi wenyewe mnaona uwanja huu ni bora zaidi ya viwanja ambavyo vinachezewa ligi kuu katika Tanzania. Uwanja una gharama. Ukiweka majani ya bandia, gharama yake ya kwanza ni kuiweka, sababu ndo kubwa, lakini maintenance yake ni ndogo. Ukiweka uwanja kama huu wa majani, gharama haiwi kubwa, isipokuwa maintenance yake ni mbaya sana, ni hatari. Hapa kwa siku tunamwaga maji takriban lita 15,000 kwa siku moja. Lita 15,000 ukitazama kwa kiwango cha DAWASA ni 1,700 kwa mwezi. Kwa hiyo hapa tuna gharama zaidi ya almost 600,000 kwa mwezi kwa maji tu, acha watu ambao tukikuwa wanasimamia. Tumemleta mstahiki meya, meya wetu wa jiji, namshukuru sana, mwepesi wa shughuli kama hizi, anajitokeza, anajitoa. Namshukuru sana. Na sasa nimwombe Mheshimiwa Meya, kwa hivyo huu ni uwanja uko shuleni, lakini ni mali ya halmashauri ya manispaa Ilala ndio wenye uwanja huu. Sasa si vibaya tukawa kuna budget angalau hata milioni 1 kwa mwezi kusaidia shule, kusaidia sababu hivi vilabu vitashindwa kuchangia kuendesha uwanja. Matokeo yake tutakuwa tunagombana na uongozi wa shule na simu nyingi sana zitakuwa nakuja kwangu. Maana kuambia mtu ku maintain uwanja huu sio jambo dogo. Kwa hiyo halmashauri angalau wachangie milioni 1 kugharamia uwanja huu kwa mwezi, wakabidhiwe shule na sisi tutawasimamia shule ni namna gani hizo pesa kunini. Uwanja utakuwa chini ya management ya shule, shule ndio tukipanga mikakati na vilabu vyetu. Tulikubaliana na TFF, bodi ya ligi pamoja na Dar es Salaam Football Association kuweka changing room hapa kwenye uwanja ili vilabu vikija basi vipate heshima ya kimpira, watoke katika vyumba vyao waingie kwenye uwanja. Tunaendelea mazungumzo nao, lakini nafikiri walikuwa na homa uchaguzi, uchaguzi umekwisha. Sasa tunategemea watakuwa tayari kutusaidia kutujengea changing room ili vijana wetu hapa wapate heshima kamili wakiingia mpirani. Nashukuru sana timu zetu zimekuja, tuna timu 4 leo ambazo ndio zinaanza kucheza katika uwanja huu. Tuna timu za Ilala, timu zimetoka kata ya Segerea, no, jimbo la Segerea na zingine zimetoka maeneo mengine.
Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru mbunge kakangu Zungu, lakini vile vile nisiwe mchoyo fadhila pasipo kumshukuru mkandarasi. Mkandarasi ameendana na muda na uwanja umekamilika na umekuwa mzuri sana kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wenzangu ambao ndio wachezaji mpira hapa ni kwamba wajaribu kuutunza uwanja, na sisi kama jiji tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Zungu kwa sababu ametufanyia jambo jema sana na uwanja ametukabidhi sisi, na ombi lake la kusema kwamba jiji sasa liweze kutoa walau ruzuku kuendesha uwanja, mimi nilipokea kwa mikono miwili na 100%. Faida yake ni kwamba ukisema uwachangisha wa vijana kwa mechi labda 200,000, 150,000, wengi watakuwa hawana uwezo wa kuafford gharama za kucheza hapa. Matokeo yake sasa tutakosa kupata vipaji. Lakini ukiangalia historia tu ya Ilala, uwanja ulikopo ni changa changa kiasi kwamba mtu akija kucheza mpira hapa hata mchezaji huwezi kupata mchezaji mzuri. Na nishukuru wachezaji ambao wametokea kwenye uwanja huu na uwanja pale wa Garden wakiwemo kakaangu Dua, ni kwamba ni kipaji tu ambayo Mungu aliwapa. Lakini laiti kama wangesema utumie uwanja huu, maana yake tungezalisha wachezaji wengi sana kucheza soka la kimataifa. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Zungu kwa hilo. Lakini kwa wana Ilala, nitoe wito, tumuombeni sana Mungu, tumsaidie sana Mzee Zungu na tumuombeni dua Mungu ampe maisha marefu na siha njema.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kilichofanyika hapa. Ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho sisi tumewahi kukikuta kwa nchi za wenzetu. Kwa mfano nilivyokwenda Ufaransa, nikaenda Algeria, vitu kama hivyo kwa wenzetu ni vitu vya kawaida, lakini sisi kwa kuwa tulikuwa tuko nyuma kidogo, lakini kwa sasa hivi kidogo tunaweza kwenda katika ile hali ya kama wao. Nakumbuka mimi kwa uwanja huu, yani mwanzo kabisa ulikuwa ni mchanga, na hata mimi mwenyewe mpira naweza kusema nimeanzia hapa hapa, kwa sababu hapa palikuwa na viwanja viwili. Unapoiona hiyo shule palikuwa na uwanja hapo Kidongo Chekundu Na huku uwanja wa mchanga. Kwa hiyo asili yani ya hapa mimi mwenyewe naielewa vizuri. Naona tutapata maendeleo makubwa kutokana na vijana wetu wakipata viwanja kama hivi, tutapata professional wengi na kuweza kuziendeleza timu za vijana kuweza kufika level ambayo wenzetu wamefika sasa hivi.
Kwa majina ninaitwa Edward Kidemi Shirima, ni mjenzi wa huu uwanja. Awali ya yote ni shukuru kwa shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilala, Mheshimiwa Zungu, kwa sababu yeye ndio aliyetuwezesha mpaka mahali tulipofikia. Yeye ndio anajua kwamba ni wapi alipopata fedha za kutuwezesha tukafanya jambo hili. Kusema ukweli, hii kazi ilikuwa sio ndogo, ila ninashukuru siku hii ya leo kwa sababu nina furaha ukiona kwamba umekabidhiwa mradi na wewe unaurudisha ukiwa katika hali hii, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo ni shukuru kwamba mradi umeweza kukamilika na siku hii ya leo unaenda umeshazinduliwa rasmi. Ninaomba tu kwamba niongee machache kuhusu uwanja wetu ili angalau uweze kuwa na maisha marefu. Huu uwanja wetu ni wa nyasi asilia, na ukiangalia hili eneo asili yake ni mchanga. Nafikiri mmeona kwamba lilivyokuwa awali ilikuwa ni mchanga mtupu. Tulijitahidi sana kuingiza udongo mwingi sana hapa. Kwa hiyo ningeomba kwa wale wanaotumia huu uwanja kwamba yale mazoezi ya viungo timu zinapoingia uwanjani kwamba wajitahidi kufanya zile warm up, mazoezi yale ya viungo ya kuumiza uwanja wayafanyie nje ya uwanja. Wakishamaliza yale mazoezi yao moja kwa moja waje kucheza uwanjani, kwa sababu yale mazoezi ya viungo ndio yanayoumiza viwanja vyetu vya Tanzania. Ukiangalia kiwanja chetu tutakipa hadhi ya viwanja ambavyo ni vizuri katika Tanzania.
Kwa jina naitwa Kipanya Marapa, mchezaji wa zamani wa Singida United na Young Africa.
Tuambie, mmelipokeaje hili la zawadi ya uwanja kutoka kwa mbunge wenu?
Tumelipokea kwa furaha na mikono miwili kwa sababu ni yeye anajali vijana wa jimbo lake. Ndio maana na sisi tumejumuika naye kumuunga mkono Mheshimiwa Zungu kwa ajili katualika, na sisi tumekuja, na sisi ndio viwanja vyetu kwa tunacheza zamani hichi. Kilikuwa na mchanga, sasa hivi kimejengwa vizuri, tunakuja tena kukizindua sisi wenyewe wale watu wa zamani wale wale. Kwenye kiwanja chetu kile cha zamani tuliotokea hapa.